Ndugu yangu, kama wewe pia hauko sawa, unaweza tu tuambia kama hauko sawa.
Mimi niko sawa. Ama niende nimjaribu yeye mwenyewe saa hii. Kama sikutii mimba saa hii.
Mimba. Na wewe nikuulize, wewe ndio umeleta maneno yako.
Wewe. Wewe, wewe.
Unataka kukosanisha hapa hivi familia.
Wacha kunishika na wewe.
Unasikia?
Auntie, auntie, usilete hasira zote kwangu.
Umeleta hivi vituko hapa hivi. Wewe ndio umeleta vituko hapo saa hizi. Eh? Wewe ndio kulani.
Haya, anza.
Piga.
Eh, piga.
Wewe piga nguo.
Piga. Pia mimi nipige.
Piga.
Naweza toa.
Piga. Kama mbaya ni mbaya.
Mbaya ni mbaya.
Piga.
Sawa.
Ah, ah, nani? Ah, wewe funga. Mimi sitaki mambo mengi.
Mali imefikia.
Kasirika. Unajua mawazo iko upande wa mbuzi tu. Mbuzi yangu ime. Kama dawa sio ni biashara yangu.
Na hawa watoto kulala,
Kwani hao Masai venye wanauzanga dawa wakitembea wakiuza kwani si ni business? Ona mambo na Stacy kama familia. Kama mimi anti yao ndio maana watu wananipenda. Mimi singetoa mambo wazi. Singetoa wazi. Ingebidi mimi nifunikie sababu nafunika mtoto wa ndugu yangu. Unaona aka kasichana venye ni karembo.
Kaka.
Ka Stacy.
Ka Stacy.
Sasa angeuawa aje? Unajua wao wanasema kwa mila lazima waue mtoto mwenyewe ndiye akuwe nini kondoo.
Sasa wangeua.
Wangeua huyo mtoto. Hadi wewe unafurahia na mimi sina mtoto vile unaniona hivi.
Wewe unajaribu kudefend ku save life ya Stacy.
Yeah, life ya huyo mtoto.
Kumaanisha wangemuua.
Angeuawa, angekuwa. Lakini shemeji hataki na hata sitaki ajue hii story tumeongea na wewe naisha hivi. Na sitaiambia mtu mwingine. Ibaki tu hivyo.
Huyu mtoto mwenye amezaliwa na brother yake, wamezaa brother na sis.
Eh, angeuawa.
Mimi
Hii kamera inafaa nipasue.
Tushajua ukweli kila kitu kenye imekuwa kifanyika. Wewe ni mtu wa madawa wewe.
Na hata nyinyi nitawachawi.
Wewe ni mtu wa madawa na tumejua.
Nyinyi pia nitawachawi.
Enda kwako tujue, tunaenda kutoa hizo dawa kwenye unaekanga. Kwenye unaekanga hizo dawa. Twende, wewe leo tutakuanika kila mahali. Hi guys, welcome to Tito Smart KE TVs. This is whereby here is whereby we share udaku, tunapiga story, tuna learn kitu, tunajua ukweli. Na bado tuna appreciate kupata advice kwa nyinyi wenyewe kama bado mafans wetu. I think tumekuwa hapa, kila watu wengi wameona mbuzi imeenda. Na after mbuzi imeenda basi, anti ndio huyu hapa, tunataka tuongee na anti mbili tatu tuone naye juu hatujaipatana na anti one on one, pia maybe ajieleze kwa upande wake, mumsikize. So maybe pia ako na mambo yenye akiongea mumsikize, basi mtaona pia hana ubaya. Anti yetu, karibu.
Ndio. Asante.
Umekuwa sika roho, acha nikusongee.
Mi roho yangu imekasirika sana.
Mimi usinitolee nguo, nimesonga karibu eh?
Roho yangu imekasirika sana.
Na nini anti?
Sina furaha. Si umeona mbuzi imeenda na hii mambo ni wewe ndio ulileta. Wewe ndio ulikuja hapa na maneno.
Anti unataka ukule mbuzi yenye
Sasa mlikuja ni mkabebanisha makamera sijui kutafuta nini, ndio hiyo mkaleta maneno kwa boma. Si unaona amani imekosekana, ndio hiyo mbuzi yangu imeenda. Saizi hakuna amani na shemeji nyumbani. Unajua roho yangu haiko sawa.
Ndizo tuelezee tu hii mambo yalianza lini?
By the way, mambo siwezi nikaeleza sana kwa sababu si wewe uliongelesha huyo kijana akakwambia ingine akakudanganya. Sasa mimi roho yangu haiko sawa, siwezi nikaelezea juu nimekasirika. Unajua mawazo iko upande wa mbuzi tu, mbuzi yangu imeenda. Unajua kama uko tena ni vibaya. Kijana hawezi akakuja kufungua mbuzi kwa boma, unaona ni vibaya. Huyo mwanamke ndiye mama yake sijui mkwe.
Sasa wakati amechukua hiyo mbuzi hajachukua kwa sheria mzuri.
Hajachukua kwa sheria mzuri.
Angefuata nini na nini ndio achukue mbuzi yake?
Angefuata mila yote na desturi ya boma yetu vile inaenda. Ndugu yangu hayuko, nimekuwa mimi ndio huyo shemeji, sijui walitoana wapi, ni kama wameelewana. Mi roho yangu haiko sawa kabisa. Roho yangu haiko sawa. Tena anasema mimi sijui nilitoka kwa bwana, yeye ndiye anajua. Kisha huyu mwanamke ndiye mchawi. Unaona yeye kitambaa anasema sijui ndio kanisa, kanisa gani? Ni mchawi sana. Huyo mwanamke ndiye mchawi, ndiye amenichawi. Yeye ndiye anachawi familia hadi bwana amemkataa.
Huyo mwanamke ni mchawi, amekuchawi.
Amenichawi.
Kwa sababu tangu akuje kwa hiyo boma hakuna amani. Si kurekebisha watoto ndio yeye ameshikana na bwana ya mtoto. Unajua kwa Waluhya bwana ya msichana. Sasa kama yeye na wewe mtoto wake hata wangekaribiana kuongea venye umeona hizi mambo na mbuzi sijui kuongeleshana nini. Hata ingefaa yeye akae hapo.
Na ndio ningependa kuuliza hii mambo, mimi nikisema wewe unafunikia sababu wewe ulikuwa ushajua huyu msichana analalanga na brother yake.
Sasa ni Mi wacha ni ukate hapo.
Jaribu kuwatafutia dawa. Mbona unaficha?
Kama dawa sio ni biashara yangu.
Na hawa watoto kulala,
Kwani hao Masai venye wanauzanga dawa wakitembea wakiuza kwani si ni business?
Mimi nauliza kuhusu hawa watoto kulala pamoja. Wewe si ulikuwa unajua?
Vitu kama hizo zilikuwa za kitambo za watoto.
Wewe, aya, sasa tuelezee tu wewe mwenyewe pia, thibitisha mtoto Stacy ni wa nani?
Ah, wewe ni kama wamekutuma.
Sasa mimi sijatumwa.
Wewe umetumwa.
Mimi sijatumwa. Stacy.
Hatungekuwa mbele ya kamera ningeongea.
Haya, fanya hivi. Mova,
Hata venye anasema hivyo angekuwa mbele ya kamera angeongea, yani Anajifunga.
Mova, tufanye hivi. Tu agree tu sisi tunajifunga, fanya hivi.
Anasema
Ni ukweli.
Mimi nazima hii kitu. Mova uzime kamera.
Sawa.
Na tuambie. Sawa. Na tuambie.
Unaona nimezima.
Mova funga hiyo zima hiyo kitu, funga. Haya. Amezima kamera. Tuambie tu. Mimi hata
Unaona mambo na Stacy kama familia. Kama mimi anti yao ndio maanake watu wananipenda. Mimi singetoa mambo wazi. Singetoa wazi. Ingebidi mimi nifunikie sababu nafunika mtoto wa ndugu yangu. Unaona? Sasa unaona ya kasichana venye ni karembo.
Kaka kaka Ka Stacy.
Ka Stacy. Sasa angeuawa aje? Unajua wao wanasema kwa mila lazima waue mtoto mwenyewe ndiye akuwe nini kondoo.
Sasa wangeua.
Wangeua huyo mtoto. Hadi wewe unafurahia na mimi sina mtoto vile unaniona hivi.
Wewe unajaribu kudefend kusave life ya Stacy.
Yeah, life ya huyo mtoto.
Kumaanisha wangemuua.
Angeuawa, angekuwa. Lakini shemeji hataki na hata sitaki ajue hii story tumeongea na wewe naisha hivi. Na sitaiambia mtu mwingine. Ibaki tu hivyo.
Huyu mtoto mwenye amezaliwa na brother yake, wamezaa brother na sis.
Eh, angeuawa. Azi kama wanasema kondoo sijui watu wanawe nini hapo.
Sasa
Huyo mtoto ndiye
Sasa kumaanisha tumezima kamera. Sasa kumaanisha Benson ndo baba ya mtoto.
Eh, Benson ndio baba ya mtoto. Sasa hiyo maneno unajua singesema public. Sisi kwa hii uko yetu hata tungefukuzwa na huyo mtoto angeuawa. Sasa wewe unafurahia mtoto wa mtoto ako na makosa gani? Sasa hao tumewafunikia hivi na ni mimi na ndugu yangu ndio tunajua hiyo story na tulinyamaza hivi.
Baba yake pia anajua.
Tunajua, lakini mama ndiye ajui.
Sasa nilikwambia. Huyu mzee anaweza kuwa anajua mambo mengi.
Sasa itabidi maadha amejua hiyo story.
Sasa maadhe na mbona Wewe mbona waambie maadhe?
Msimwambie. Siwezi nikamwambia. Umeona vile anapayuka payuka. Sasa huyo utaongeleshana na yeye aje? Tena afichi siri. Huyo utaongeleshana na yeye aje? Unajua hata venye amekubali mbuzi yangu ikaenda, vile vile angekubali huyo mtoto auawe. Unajua hiyo ni kumwaga damu, mtoto hana hatia.
Sasa huyu akichukua mbuzi yake amemaanisha nini?
Si ameninyang'anya na unajua venye uko Waluhya venye wanasema, yeye amechukua mali. Unajua ndiye anakuanga na baraka ya kijana kama ameoa msichana. Sasa yeye ametoa mali na hata haibarikiwa.
Nani ataibarikiwa?
Huyo kijana ataibarikiwa. Ni bora Right gani?
Yeye ako na right, yeye ako na right kwa sababu wewe unajua Wewe unajua hizi vitu zimekuanga chini ya maji na wewe tena unakuja kusema hapa ati oh, yeye ako na right.
Angekuwa mwanaume mzuri juu hii maneno hatungesema, angemeza huyo mtoto aseme tu ni wake, hata kama angesikia mwanaume saa zingine unavumilia maneno mengine.
Sasa, wewe unamchukia sababu gani? Mbona wewe unamchukia?
Mimi namchukia sababu amechukua mbuzi yangu, namchukia
Tuachane na mbuzi. Before achukue mbuzi umekuwa mkimtusi ukimgombanisha nini? Mbona ulikuwa unamchukia hapa nyuma?
Amefikia mahali kuingilia maneno ya familia, si unaona?
Ako na right.
Right gani?
Si bibi ni wake.
Bibi ni wake, yeye angeingilia ya kwao, angekuja aingilia ya boma yetu. Unaona ameharibu mambo. Ndugu, bibi yake, mimi, watu mashangazi wangu hatuna amani saizi.
Sasa wewe unasema ilikuwa ukweli.
Ni ukweli, lakini na msikuwa unanitafuta umewasha kamera.
Mimi siwashi kamera, hata utaangalia amezima.
Ni ukweli,
Sasa roboka kila kitu yenye tuambie. Sisi hatuwezi.
Ni ukweli.
Hata sisi tunaenda.
Kama ni dawa, dawa unajua mimi by the way watu tunafanyako hii kazi Ya dawa.
ya dawa. Ile unafanyanga dawa.
Sasa hii dawa tunampea
Hata mimi naweza nunua, niambie tunaweza mafasa tunaweza nunua dawa.
Kama ya biashara hivi.
Biashara kama gani sasa?
Si tuseme kama kupendwa hivi.
Unapea mtu anapendwa.
Eh.
Hata mimi ukinipea nitapendwa.
Sana.
Sasa napendwa na nani?
Si wewe, wanawake watakufuata tu.
Na muulize kama anakuwa na dawa yenye akawa shai wako mtu.
Mai kuwa na dawa haya hapo kwa kupenda, kuna dawa ya kupenda, ehe, ya tuhesabie dawa zenye wewe unajua unafanyanga ya kupendwa, ehe.
Ya kupendwa. Tuko na ingine ya kufumba watu macho, ndio huyo kijana alijua aje.
Mlikuwa wewe si ulikuwa umeandikia hiyo mwingine ati sasa unajua venye mimi namfumbanga macho.
Huyu msichana naye ndiye mjinga.
That is why ulikataa kutoa simu.
Huyu msichana ni mjinga. Unajua nilikuwa namwambia tukimaliza kuongea delete. Sijui sasa ilikuwa aje. Unajua ni mjinga sana. Kwanza Naomi ataniona. Tukimalizana hapa, mimi nitaenda kumgonga yeye kichwa yake vizuri.
Naomi atakuona.
Juu sasa yeye hana akili.
Haya, ulikuwa unatuhesabia. Before uende muonane na Naomi, kuna ya kufumba macho, kuna ya kupendwa, ehe, kuna ingine.
Si ndio? Si ingine kama umechukia mwanaume, kuna ingine ya kumaliza nguvu, haizi akakuwa naye. Si itakuwa umemchukia.
Nguvu gani?
Ya kiume, haizi akakuwa naye.
Hiyo inamaliza nguvu aje?
Si bora umupee tu. Yeye atafumba macho akuoni, haoni.
Haoni. Hata ukimpea.
Chochote hakuna, hata unaweza leta mwanaume hapo kwa hiyo nyumba na yeye aleti.
Na aleti shida.
Iko. Sasa sijui huyu kijana naye ndio macho yake ani na ni mwerefu. Ni mwerefu. Sasa na usikuwa unanipeleleza.
Mimi sikurekodi.
Ama unarekodi kwa hii simu.
Mimi naangalia masaa. Mimi naangalia masaa. Mimi ni masaa naangalia, sikurekodi.
Ah, oh, usinirekodi.
Alafu kitu ingine.
Ah, ah.
Ah, ongea tu, tuambie tu, tuambie tu.
Wewe. Hakuna.
Nijua niangalie kama huyu ana record. Wewe tuambie tu.
Asirekodi.
Asi akurekodi. Alafu ingine.
Huyu kijana namuonea huruma kwa sababu hataoa tena. Hata kama anasema sijui Stacy sijui nini hataki Naomi, hataoa.
Sasa, hataoa tena, hataoa tena.
Juu already alishakunywa hiyo dawa.
Huyo ndio ulimfanya hata
Eh, hataoa sasa, ataoa aje? Unless, ndio maana kwa naona nasema aniombe msamaha. Aombe hiyo msamaha, alafu nimwachilie na wakae na huyo msichana.
Na hapo wakati umekuwa unataka kutoa nguo, sasa ulikuwa unataka kutoa nguo za nini?
Unajua ningemlaani kabisa na hiyo laana, hata hakuna ya kutengeneza. Sioni. Ningemlaani kabisa. Mimi ni kama baba yake wa kumsalia msichana. Unajua huyu mama yake hana kitu. Yeye anasikia tu mama na mama hana chochote.
Na sasa hii story wanasema wewe ulitoka kwa bwana yako ni ukweli?
Ah, hiyo ni story, ni uongo.
Na wewe mbona hujaoleka na huna mtoto eh? Eh?
Ni uongo.
Na Butere, wewe tuelezee story ya
Si unaona huyu mwanamke ni kutembea maombi ya uongo. Anaenda anaambiwa sijui Butere. Butere wapi? Kwanza mimi sijui Butere. Mimi tangu nisaliwe Sijaiolewa.
Wewe umeoleka? Na mbona hujaoleka na unatengeneza dawa? Tuambie, hii age yako hujaoleka una mtoto?
Sasa Sina mtoto. Alafu sasa sio kuolewa ni majaliwa ya Mungu. Mtoto pia ni hivyo hivyo. Mimi siwezi nikalazima.
Wewe huna mtoto?
Mimi sina mtoto na
Shida ni gani na unatengeneza dawa?
Mimi sitengenezi ya kupata mtoto. Unaona?
Sasa sema ya nguvu.
Sasa ya nguvu si ni wanaume, si wanaume ndio wako na mbegu.
Na sasa upe mwanaume nguvu, upe mwanaume yote nguvu, anakuja akulime upate mimba.
Sasa wewe kijana pia umeanza kuongea ujinga ingine.
Ama niache mova. Wewe unatengeneza
Juu sasa wewe umeanza, wewe umeniuliza vizuri.
Si upe mwanaume yoyote. Upe mwanaume yote nguvu hapo hivi akunyoroshe.
Wapi? Sasa nikimpea na kama mimi siko ready.
Akunyoroshe upate mimba. Wewe uko ready?
Mimi siko ready.
Miaka yote uko nayo uko ready?
Ah, siko ready. Na usitake kuingilia story yangu sana.
Sasa wewe ni mumama ama ni msichana?
Mimi niko kati ya mama na msichana juu sijaisa. Si niko katikati.
Na umejua kila kitu chote kinaongelewangwa kwa giza kinakujanga tu kwa mwangaza. Na hakunanga siri ya watu wawili. Umejua?
Sasa kumaanisha umekuwa unanipeleleza.
Nimekuwa na kurekodi. Na hii video lazima ifike.
Si unaona sasa?
Hii video lazima.
Nimejua tu, nimejua.
Hii video lazima.
Nimejua.
Hii video lazima.
Ndio hata sitaki kukaa hapa.
Hii video lazima ifikie.
Nimejua tu.
Ifikie huyu jamaa na ifikie huyo mama.
Nimejua tu hizi vitu ni kama inafaa tu lazima nipasue hizi makamera zenyu lazima.
Unapasua nini?
Inafaa nipasue. Hizi vitu inafaa nipasue.
Unapasua wewe. Acha ujinga yako.
Hizi vitu inafaa nipasue.
Wewe unafanya uchawi hapa hata nipee mic yako.
Inafaa nipasue. Hizi vitu.
Mic yako.
Leta hizi vitu kwanza.
Wewe unaanza kuongea hapa vitu za Mova record, record.
Hii kamera inafaa nipasue. Unaona wewe kijana wewe ndio Acha nitafute.
Umeongea kila kitu ukweli.
Mama unapasua wapi?
Mimi si mjinga. Siwezi ka tutakosana na wewe, jaribu kushika ima wewe.
Wewe acha
Mimi enda.
hii kamera inafaa nipasue.
Ushajua ukweli kila kitu kenye imekuwa kifanyika.
Inafaa
Wewe ni mtu wa madawa wewe.
Na hata nyinyi nitawachawi.
Wewe ni mtu wa madawa na tumejua.
Nyinyi pia nitawachawi.
Utachawi nani?
Nitawachawi.
Utachawi nani?
Msinicheke.
Ati utachawi nani?
Nitawachawi.
Sikiza wewe, tumekujua wewe.
Sitaki muendelee na msiendelee kunifuata.
Na hii video naenda kuonyeshana huyo mama.
Msiendelee kunifuata.
Hii video naenda kuonyesha, sawa?
Mtu
Wewe kumbe ni mchawi. Unataka kuchawi nani? Unataka kuchawi nani? Eh? Hebu Acha tumufuate akuchawi huyu.
Kito mfuate. Tunaenda naye tujue
Si amesema anaweza tuchawi. Anti kuja tuongee basi ni delete. Kuja tuongee, kuja tuongee ni delete. Sasa unaenda.
Hata tunaenda kwako.
Tunaenda kwako tujue, tunaenda kutoa hizo dawa kwenye unaekanga. Kwenye unaekanga hizo dawa. Twende, wewe leo tutakuanika kila mahali.
Na akina nyinyi vijana, kwani mnanifuatilia?
Tunaenda na wewe hadi kwenye unaenda kutoa hizo dawa.
Kwani ni shahidi waliwatuma?
Wewe hakuna hacha venye wewe unaroka watu hapa na unataka kuanza kusema hapa ati wewe ujuani na watu.
Na wewe kwa nini ulikuwa unanipeleleza?
Ati sijui nini. Wewe mbona unaroga watu?
Mimi sijui nilikuamini.
Mbona unaroga watu? Kazi yako hapa ni kuambia watu nataka kutoa nguo, nataka kufanya aje. Kumbe wewe ni mchawi, si ndio? Wewe ni mchawi.
Wewe ndio ulinifunza.
Ah, wewe ulifunzwa na nani? Tuambie tu, wewe ulifunzwa na nani?
Wewe ndio ulinifunza.
Mimi nishakurekodi. Kila kitu iko hapa. Nishakurekodi. Mbona wewe
Hii kamera ningepata tu maana ningeipasua hata.
Pata upasue.
Nitapata wapi?
Hata hii kuku maybe ni yako. Unaishi wapi?
Msinifuate tafadhali.
Tuambie unaishi wapi?
Tena sitoki hapa.
Utoke hapa.
Eh.
Mofa, huyu tumfanyaje? Huyu tutamfuata tu.
Mimi sitoki hapa.
Tunataka tujue kwako.
Basi, mimi naishi
Wewe huwezi kosa kitu yoyote wewe.
Mmenipea.
Haya, sasa tumekurekodi, mwambie kitu pale kwa kamera juu lazima aone. Uko na kitu ya kumwambia? Mwambie kama Mwambie kitu kwa tunaenda kumwambia.
Nimwambie?
Tunaenda kumuonyesha hii video. Mwambie kitu yoyote. Kama unaweza mwambie kitu mwambie. Mwambie.
Basi mnataka nimwambie.
Mwambie juu lazima ni post.
Huyo kijana.
Mwambie kijana.
Haya, wewe post. Mwambie akuja niombe msamaha. Na nimwachilie.
Na sisi tushapata ukweli, si ndio?
Sasa msamaha na wewe ndio umekosa.
Mimi nimekosa wapi?
Wewe kazi yako nataka kuroga watu wakuja kuomba msamaha.
Na kwa nini aliendea huyo msichana? Si angewatongoza
Na hii ni nini? Hata inaweza kuwa ni dawa Mofa hii.
Sisi.